Na we so turoroe kabisa roroa.
Ni ajeni, ni ajeni wadau manze, shukran sana kwa kutune in tena kwa Roroa Podcast manze. Ni mimi host wenyu wa Power na niko na co-host wangu wa Power Manze.
GOO mwenyewe.
Shukran sana, shukran sana kwa kutune in. We don't take it for granted, ama ni aje?
Ndo kabisa.
Wiki yako imekupelekaje? Leo ni Sunday evening.
Wiki yangu inaenda poa mazee na nashukuru Mungu. Hii wiki yenye inakam tushaiforesee tunaona inaenda kuwa the greatest. Ni wiki ile ya kukanja ma landlord.
Manze, ni ile wiki manze.
So Mungu atuonekanie mazee.
Kweli.
Ijipe pande zote tunajaribu. Ya kwako imekuwaje mzee?
Mi wiki yangu imekuwa tough kidogo, lakini tunasukumana na tunashukuru manze, au sio? Kuna nikiwa pale hivi mtandao kuna meme fulani ya power sana ilinichekesha. Ilikuwa inasema wahenga nao walikuwa wanajua kuomba mechi, ati mficha uchi azae. I guess Gen Z saa ingine wanavuka boundaries kusema ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Ni meme gani wewe
Ati mfiche uchi hazai.
Mficha uchi hazai.
Wahenga pia walikuwa wanatuingiza. Yaani lazima, yaani aitishi in a polite way, lakini ana demand lakini utampe.
Ameitisha bado. Ati mficha uchi hazai. Anyway, hiyo ilikuwa on a light note. So pale hivi nikiwa kwa internet kiasi kiasi ma browsing, nikapatana na ka story fulani hapa hivi. Ni story kubwa, ni ilikuwa big deal, but niliamua tuiongelelee sababu niliona inakuhusu sana kama co-host wangu. So ilikuwa pale, ilikuwa story ya kijana mmoja pale wa Power, anajiita Drake. Ni kijana ama wewe tutamuita mzee? Ule ni legend.
Huo ni buda.
Ule ni buda manze. So Drake pale alikuwa amehit headline. Headline ilikuwa inasemaje? Drake makes music history with 19 videos for one song. 19 videos. Ilikuwa inasema in a first of its kind move, Drake and PartyNextDoor have released 19 official music videos for their track Somebody Loves Me. Selected emerging filmmakers from around the world each received 2.5 million Kenyan shillings to bring their creative visions to life. Manze, kama hiyo si kitu yenye isha happen, sio?
19 videos.
Wamesema one of its kind. So wewe kama msanii wa Kenya manze, ukisikia kitu kama hiyo ni nini na kukujia kwa akili manze? Unafilaje kuhusu industry yetu?
Na feel industry yetu manze imelegea, imelegea kitu iko. Juu ukiambia msanii wa Kenya afanye hivyo, jamaa atakuwa ametupa, nikaa atakuwa ametupa do kwa industry ya mziki ya Kenya.
Ni kweli.
Juu hakuna vile unaweza toa video 19 na uexpect wa Kenya zote ati wazione.
Wa watch. Ni ukweli na inakuwa very tricky.
Ikipita tatu, inakuwa noma.
Hata tatu tumeenda sana.
Tumeenda, jamaa atakuwa amesikiza dogo.
Maybe kwa maremix pale, maremix ndio zilikonga zinaenda.
Na hata hizo remix ikipita kiwango fulani inakuwa noma.
Bado watu sasa wa watch. By the ilikuwa very big move na very brilliant move kuhire wase from people around the world manze.
So hiyo naye ni poa. Hiyo kenye Drake alifanya, hiyo ni poa.
So inafanya wasee wanataka kuwatch hii next tu mwingine alifikiriaje.
Inakaaje?
But in Kenya yenyewe venye unasema inakaa kuwa a bit impossible kidogo. Kwanza hata haiwezi make business sense kwa msanii wa Kenya. Ukiangalia venye YouTube inalipa huku Kenya iko we YouTube unafikiriangaje kuhusu payment ya YouTube na and what not?
Manze. Payment ya YouTube ina favor some countries, like the US, hizo country yani za the western countries juu
Na ukiangalia Nairobi ni users wakubwa sana wa internet.
sana manze, juu Kenya ikianza tu ni shughuli yako wewe kama msanii tu kuwatch, wewe utafurahia.
Ni ukweli.
Sasa na feel YouTube iko too unfair for the Kenyan artists. Wanafaa wanaangalia hapo kwa kulipa mazee, ndio upate hata wasanii Wasanii wako na nini?
Ni ukweli.
Wako na bidii, wako na hiyo steadfast ya kufanya hii kitu for long. Juu kama niliona hii riba fulani ya Shalkido.
Shalkido ndio hata ilikuwa nilete hapo hivyo. By the way, Shalkido alitokea hapo hivyo, ilikuwa story disturbing sana, ni si story ilinifurahisha. Ukio obvious sisi kama ma Gen Z, almost everybody ako na beshte mwenye ni msanii. Na ukiona vitu kama hizi zinafanya unaanza kulose hope in our industry.
Maze.
Na alafu wasanii wanaanza kuangaliwa in some type of way. Juu ukiangalia Shalkido ni watu tunaweza sema relatively amekuwa na a very good career kwa music, especially from 2020 venye Gengetone ilihit. Ilikuwa 2020 ama before even COVID.
Before COVID, eh.
Yeah. So pale vi Shalkido alitokea akasema, as a Kenyan artist and a father, nimefika mwisho. I've tried my very best to support my family but everything goes south. I've tried every hustle but imekuwa noma. I'm really humbled to ask my beautiful great Kenyans to help me share this post. Ifikie Eric Omondi. Akatag Eric Omondi hapo. Eric Omondi Mhesh, I'm really humbled kuomba your support yako. Nikipata hata bike ya kuanza hustle to support my family again, I'll be much grateful, sir. Naomba tu mnisaidie imfikie, nimefika mwisho kama mzazi. So kwa hii post everything is wrong about it. Ukiangalia pale Shalkido ako kwa karoom kake, ametupa mattress chini, and most probably wanaishi hapo hivyo na familia yote. Kuna time Shalkido alikuwa na sell ma shows nini, walikuwa na shows back to back. Shida ingine niliona na hii statement, hii post ni hiyo kuitisha, alikuwa anaitisha usaidizi hata asirudi kwa music industry.
Kwa muziki, eh.
Alikuwa anaitisha hata ka nduthi hivi, yani bike, aingie job yeye aanze maisha ingine. Ukisikia hivyo kama msanii bado haja hit nini, unaionaje kweli? Una feel aje?
I feel Kenyan music inamaliza wasanii. Juu kama Shalkido sasa ndo anaitisha nini ya nduthi ya kwanza biz. So pitiful maze juu
Ni kweli.
juu huu ni boy angeamua mziki sasa ndio shughuli yake na inalipa poa. Ahai.
Sahii wangekuwa mbali.
Jamaa angekuwa anakula poa.
Juu kuna time alikuwa ame transition to ngoma za vernacular pale hivi za Kikuyu Kikuyu. Pia kuna time fulani mmoja bado wa Sailors tu alikuwa ametokea na akaongelelea hiyo story design Mwalimu Recho aliwafanya. We don't know nini iliendelea. But ukiangalia tu music in Kenya huwa make business sense, to be honest.
Waga it makes sense.
Haina investors venye Nigeria wako na investors. Watu by the businessmen out there manze, mnafaa kwanza kuinvest in art. Art iko na do sana by the way. Music, art in general, because art haiko limited to a specific audience.
Ajabu.
Art iko very nini diverse, hakuna mtu hawezi fikia.
Ni broad kitu iko, eh.
So si artist wa kwanza kuona pale tuliona Mustafa before a bounce back alikuwa ameingilia mjengo, na ule ni legend manze. Ukiangalia hata system zetu za Kenya lazima kuna kitu iko very wrong. Kuna time fulani tuliingia meeting pale hivi Mwala, ilikuwa na huu chairman wa MCSK, if I'm not wrong, I guess bado yeye ndiye ako hapo hivyo, Ezekiel Mutua. Na nikimsikiza walikuwa wanakaa wako na very good plan. Hata venye walikuwa wanajaribu kusource revenue ya mziki ilikuwa very good plan, na kama ina work, which I know ina work because in Kenya huwezi, especially kama unafungua business, huwezi evade hizo taxes.
Ina work.
Kuna taxes fulani wanalipa annually tukiingia kwa clubs nini. Inakuwa sad sana ukisikia msanii kama Khaligraph ama BN wanatumua 2500 na ya kutoa.
Maze.
Ndio maana hadi saa hii huwezi ambia nani annually.
Na ni every year.
So ni sick sana kufikiria. Ndio maana hata saa hii tuko 2025, but kuconvince mzazi that unaingia music, unaachana na masomo, Anakuona wewe ni fala sana, anakuona wewe ni fala sana.
Anakasirika ajabu, eh.
So ni kitu sad sana ukifikiria, na si artist mmoja manze, hiyo ndio kitu ingekuwa at least maybe tunaona huyu ni medical nini ndio ilimfanya hivi, but ni system zetu na ni kitu yenye inaweza kuwa corrected. Na pia unaonaje government ingilia hiyo story ya, because government iko na tuseme mkono mrefu, inaweza fikia the right people. Tuseme YouTube upate hizo nini zimechekiwa, because Nairobi watu wanatumia internet sana sana sana.
Ajabu. Mi naweza sema hata Kenyans tukianza sasa kutegemea tukianza kutegemea YouTube, haiwezi kuwa ati ni YouTube tu peke yake. Na feel pia on the artist side kuna wale unaona wanaingiza pesa, lakini ina mismanagement of funds hapo ndo inaingilia.
Very true.
Jamaa anataka achape shughuli ya sherehe huku, aanze atembeze doo hii pande ingine, so unapata jamaa financial management yake iko huku chini kabisa.
Iko chini.
So pia tunaweza kuwa tunalaumu pia Kenyan music na kuna nini, kuna part yenye sasa artist wanafaa wana play na inakuwa ngumu.
Kuna part yenye artist pia wanafaa wanacheza. Juu ukiangalia history ya Sailors Gang, ni si Sailors, sorry, Boondocks. Ni very sad pia, mmoja wao aliingilia madawa strong strong pale, na inakuanga very sad kuona wasee wanapenda kumpost akiwa atio low, akiwa hali kabisa, ndio sasa wanatakanga kumpost.
Yeah. Akiwa hiyo hali yake maze.
So na siku hizi iko hivyo, siku hizi people wana do anything for views na likes.
For the likes,
Manze, na ni kitu, na ukiona wenzake wanakaa wali make some right choices. So I guess ukweli pia artist wenyewe na creators in general tuko na responsibility fulani ya kutake.
Exactly.
Juu hii ni life yako, na I guess watu wanafaa kuanza kuchukulia industry kama business.
Very serious.
Mtu anachukulia nini kama business yake.
Unaweza kuwa unafanya mziki ati just for the sake, ati mi nijulikane tu zi inafaa inakuwa
Kuna kitu OG alisemanga nikanifurahisha sana. Alisema yeye anaamkanga asubuhi kila time kuingia kwa ofisi because hiyo ni kazi yake.
Hiyo ndo kazi yake.
Hadi wakachukua, si artist wengi bedhe unaweza pata wako na ofisi zao mahali wame set up. Unapata hata clients yenye anakukujia inakaa ni kitu very serious.
Kuna ile approach poa, anasema
Approach yao itakuwa different ukweli. Na alisema in a very good, imagine wewe as an artist, kama normal business tu, ukiitwa senye client amekupigia, hebu imagine ukiambia client, hata kama ni client anatoshanaje, niko na an office, come kwa ofisi yangu utapatana na timu yangu na pia mi nitakuwa hapo, kuliko kwanza sijui kuuliza location ya ofisi yenyu iko wapi, sijui tupatane kwa hoteli ukweli.
Ama sijui tupatane kwa hoteli fulani.
I guess watu tunafaa kuanza kuchukulia the music industry na creatives tu in general.
Just position yourself in the right way, in the right manner.
Kujipackage pia ni important sana, very important.
Alafu ma investments na nini, manze, mnafaa wasanii wanafaa wanafunzwa hizi vitu.
Ndo maana hata tunasema mimi sioni kama artist wanafaa kukuwa na investments. Artist inafaa kukuwa music ndio the only thing wanakula, wanalala, wanalisha. Investments ni poa, but wacha music business ikue their main source of income. Sijui ka ina make sense, because as much as Spotify na nini inalipa, Apple Music, sidhani ni enough. I guess kuna venye our music industry ikipackagiwa po, kama for example Nigerian artist, ni very few unasikianga wameingilia sijui kwa real estate, na hiyo inakujanga much later. Kuna venye, na hata tukiangalia artist majuu, most of them wana living tu na music pekee. Utawahi sikia Drake sijui ako na, unless anakujua na brand, na anakujua na brand kumarket nini yao, cloth line maybe, na hiyo si bado iko kwa line ya nini yao, iko kwa line ya Kenye wanafanya kama music industry. So usidhani tena unaona artist amefungua hoteli nini. Si unaona hata Kena alijaribu na akatokea pale akasema anaweza advice sana, invest in your craft kama ni possible, kama uko na hiyo pesa, invest in your craft ukishaanza kumake do, because unaona alisema yeye venye alifungua hoteli aliona ni a very bad idea because ni ngumu sana uone kina Chris Kirubi wameanza kuingia studio nini, because hiyo ndio income yao, hapo hivyo ndio unafaa kukufa nayo. Na hata OG so far si tunaona anafanya hiyo kitu, tuseme mostly ana live na music kama ni aje.
Lakini hapo kwa nini, hapo kwa investments, sio ati lazima zikuwe investments za vitu kama hizo hoteli na nini, what not.
Ni very true.
Kuna investments kadhaa zinaingizaga do juu mziki itai, si ati utafanya mziki for maisha yako yote. Mi najua kuna tu wasanii wengine pesa zao kuna mali zinawafanyia kazi.
Kama Arrow Bwoy
So mziki isipoinua ile bado inaleta. So tuseme tu ati investment, tusi invest, tufanye tu mziki. In Kenya lazima uinvest.
But point yangu ilikuwa Kenya investment si mbaya, investment ni poa sana, but Kenya point yangu ni inaweza fika point kama movie industry peke yake inajisimamia yenyewe na inakuwa mtu akiingilia kama ni actor, hakuna mboka ingine anafanya, yani hiyo ndio kazi yake main. Sijui ka unanielewa. Yani unapata mtu akifanya, huu jamaa anajulikana kama musician, side hustle zake hazifai hata kutokea because hazimati hizi. Hii music industry ndio inamlipa yani na hapo hivyo yani ndio kabisa. So yeah, kulikuwa na majirani wetu hapo hivi pia wali make headlines kidogo. Samia Suluhu na running mate wake pale walikuwa cleared na bodi yao ya voting inajiita INEC. So pale Samia na running mate wake Emmanuel Nchimbi waliweza kuwa pale cleared. Na unadhani hiyo ni kitu yenye inaweza fanyika because opponents wake ile ni kama ODM Kenya isikuwe cleared, running mate wake asikuwe cleared. Obvious hapo kunaonekana kuna ukora fulani. Do you think hiyo ni kitu yenye inaweza happen Kenya?
Most probably. US unajua shughuli ya mzito huko juu.
Ni ukweli.
Huyo jamaa kama Suluhu ndio anafanya shughuli kama hiyo TZ. Sasa imagine huyu jamaa wetu anaweza fanya nini? Na nyinyi mmeona kwa wazi Kenya anaweza do. So hiyo ni kitu very possible, kunaweza kuwa na rigging of election hiyo 2027. But we'll see kama itakuwa ama itakuwa. But hopefully isikue mazee, kusikue kama 207.
Very true.
Hiyo shughuli haidai.
Hatutaki kurudi huko. Juu no, niliona pale hivi juu IEBC hiyo sasa ni country yetu Kenya. Wamefungua pale nini, wamesema voter registration ita commence on September 29th. Unaona Hapo hivyo mavijana unaambiaje mavijana manze hiyo 29th September?
Huko tuko ndani kitu hiko. Ay, ay, ay. Sijui ulale kama umesimama. Yaani 29 ikifika hivi, wewe huyo hadi kwa ni kwa dio ama inakuwaga kwa chief.
Inakuwaga, I guess kuna inafikanga point huwa wana set up kwa different places. Sidhani ama voter registration ina happening tu kwa chief peke yake.
Hiyo sina rada, lakini mostly nimeona watu wanaendea kwa chief. Hiyo enzi ya kina sizi yangu na nini walikuwa wanaendeaga huko, but sasa hiyo 20 29th, kindly anza sahii kujua hiyo nini inachukuliwa wapi. 29th ikifika usikuwe na excuse ati leo nilikuwa niende shughuli fulani. No, enda uchukue kura yako mazee, we need change. Ni lazima tusikizwe.
Ni ukweli. By the way, mavijana manze msikose kutokea na si kuchukua tu kura peke yake. Because mostly unapatanga watu wameregister sana, but ikifika pale hivi siku ya voting, unaingia pale unaona line.
Unasema manze acha niingie ingie mtaki. Hii ni ka off nimepata.
Manze.
Wacha niingie nipumzike pumzike. Hiyo vote yako moja itamake a very huge difference. Ni ukweli.
Kweli.
Pale hivi iko Equatorial Guinea manze pia wao waliingia na mchezo yao. Equatorial Guinea president's son jailed for selling a plane belonging to the country's national airline. Manze
Si Equatorial Guinea ndio ilikuwa Baltazar ama sio hiyo?
Yenye Oh, Engonga.
Huu Baltazar mwenye alikuwa na Engonga.
Ni yeye tu na pia alikuwa jailed hapo hivyo.
Ah.
So I guess as Africa manze huwa tunafanya vitu zingine weird sana and yani unthinkable. Yani mtu mwenye yako in a very civilized society, tuseme watu wenye system zao zina work poa, wakisikianga vitu kama hizi ina sounding so ridiculous manze, because ndege ndo tukuwe na airport, ndo airport zikuwe, hospitali zikuwe, si do ya president hiyo.
Very, very.
Hiyo ni do inatoka kwa mifuko za wasee, sweat ya wasee hiyo kenye wana, kuna mapay hiyo pay as you earn, kuna mataxation tu mingi mingi ndio tuweze kubuild country yetu. Alafu mnaamka asubuhi mnasikia mtoi wa prezo ameamka amesota ni aje.
Manze. Ndege ilienda. Hii ndege inaga isha inaga shughuli hapa.
But I guess tunafaa kukuwa more patriotic kama Africans manze, tuanze kupenda nchi zetu manze.
Manze.
Tunataka kuona ukitoka hapa hivi nje unaona lami poa, wasee wako na majob ama ni aje?
Na sidhani hata huo boy ati atakaa jela huyo. Mtu wa prezo.
Obvious kama ni niliona ilikuwa inasema a court in Equatorial Guinea has convicted and jailed a son of the country's president after being found guilty of selling a plane belonging to the country's national airline. Yani hata si yani hata kwenda kwa hizi airline private ama nini.
Hey. Yani hata si yao.
Ni kama mtu ende, ni kama nani tuseme George Ruto amke tu aseme ni aje mzae manze, mimi nimesota, nikaingia pale JKM nikaona acha niuze kandege kamoja ka KQ nijipange pange hii mwaka. Ukisikia vitu zingine zinakwanga very na hii ni kitu yenye inafanyika in every Africa, almost every African country. Sijui about other African countries, but most African countries hizi ni cases zenye unasikianga na si tu kwa nini moja kama ati hii ya ndege inafanyika every day.
Na vitu kadhaa si hata unajua Ruto ilikuwa point anataka kuuza airport.
Ni ukweli, hiyo ni kesi ya Adani.
Sasa kama huo ni president, mtoto je?
Na haijafanyika once from enzi za Moi, na it has been happening again and again. Hii story ya SHA, venye kumekuwa na Aden Duale kwanza, yeye amekuwa in the middle of it, na ukifikiria yeye ndio CS wa health, ni kitu ya kushtua sana manze.
Yani OC exist but ina earn. Inaingiza revenue kitu iko.
Na ukiangalia places zingi, yani hosi zingine zenye ziko registered iko, lakini haikai hata kuadmit mtu ako na anaumwa na kichwa hata, to be honest, sincerely speaking.
Maze. Yani hata hapo hiyo ni kubwa oma.
Hata mtu mwenye ako na homa si kama mimi sasa hivi venye niko na homa. Yani ukiangalia it's very ridiculous pictures ukiziangalia. Manze tukiangalia vitu heartbreaking manze, kuna madam fulani tukiongelea hosi pia na story za SHA. Nilipatana na story fulani TikTok, sijui how true it is. Ningependa tucheze but wanaongea in vernacular, wanaongelelea Kikuyu sana. But headline pale hivi kuna mtu alikuwa ameandika na Kizungu, she has 5 children. She has 5 children, 4 she had through natural birth, 1 through CS at Mama Lucy Hospital. After a month she developed complications. Later they realized her left kidney was missing. Manze, ukifikiria kitu kama hii na go back to being patriotic na naongeza tena turudi kukua humans manze. I guess humans tumepoteza morality yetu kabisa, because ukiangalia huu madam manze, si akai madam ako poa kabisa. Na Ukiona ilikuwa pale vi Mama Lucy. Mama Lucy inakuanga pale vi, I guess Kayole ama inakuanga wapi? Hizo maarea hapo Umoja.
Hapo Umoja 3 hapo eh. Eh.
Si mara ya kwanza kumekwanga na cases kwa mahospitali zetu including Mama Lucy. Mama Lucy bado ndio ilikuwa in the middle of hii story ya Ojwang.
Maze, nimesikia macases nyingi kutokea Mama Lucy.
Yeah, but tukirudi kwa huu madhe manze, ni very, sijui yani hata nakosa words to be honest.
Ni very heartbreaking kuamka unajipata hauna ni kidney.
Kidney manze, na umetoka hapa. Do you think tuko safe kwa hands za nani? Tukiuliza kama Atwoli, in whose hands are we safe?
Wow. Are we safe?
Eh? Kama madaktari ndiao
Manze, kama ndo madaktari wanatufanya mbaya.
ni ukweli. Mi I guess niliangalia hii story nikakuwa so heartbroken. Hata siku at some point sikuwa nataka kuiongelea because na lack words za kusema.
Ah, hiyo nayo lazima ukose. Na feel tu kuna incompetency among hao madaktari na nini. Juu kuna story ingine nilisikiaga, kuna madam alienda akanini aka have birth through cesarean. Alafu sasa after nini, after sasa anashonwa, mazee makasi ikabaki kwa tumbo. Unashanga unabakishaje makasi kwa tumbo ya binadamu mazee?
Kwa tu Because hiyo si kitu tunaweza sema ati ni mistake inafanyikanga.
Ati hatukuona hiyo.
Hapana, hapana. I guess yani
Lazima kuna mtu wa hiyo shughuli huwa anapewa hii, anapewa hii.
na kuna allegations hata inaweza kuwakwa ni ndio CS hiyo ya mwisho because alikuwa already ame have four kids. Kuna allegations that ni kitu walikuwanga wameshapanga before na walikuwa washaona venye wanaomoka na hii kitu, but pia kuna allegations zingine that inakaa impossible. Experts wanasema kidney transplant ina taking some time. So I guess pia inaweza kuwa ni story tu msee ametoka nayo because sahii kwa internet huwezi believe anything.
Hawezi amini until ujue uone.
But sahii tunaichukulia kama the truth, ndio maana tunaiongelelea
Juu hawajakam out Exactly.
out kujitetea. Ni ukweli, but ukifikiria ni kitu ndio maana kuna conversation fulani tulikuwa na have na best yangu hapo huko hivyo, tulikuwa nasema ni iko very alarming kuona design sisi rika yetu kwa especially watu wenye wako kwa nursing na wanasomea pia udaktari, wako kwa medical tu industry, design tunakata maji kama mavijana, unapata tunasahau profession zingine hazitakangi tabia zingine, to be honest.
Ukweli.
Unajua huu mori wako yani unajua ni doki kabisa, anasomea udoki, but unaonanga attend classes, ako sangi kwa container, yani yeye anakatanga tu maji na unasikia huyu jamaa ni daktari, na in some way tu utaona amegraduate manze.
Ni daktari mazee.
Ndio hata tulikuwa na joke tunaulizana tu be wewe unajua kuna mori wako wewe unajua anasomea udaktari, unaweza kubalia kutibu na unajua mchezo wenye wanakuanga nayo, to be honest.
Ah, huwezi kubali. Juu hata kuna riba ingine. Ule kama mlimuona kwa hiyo episode fulani hapo beshi yetu Oti, budake alidedi.
Manze, rest in peace.
Rest in peace mazee. Na alisema hiyo time yenye alienda hiyo OC alipata majenzi ndio manasi. Sasa huyo jenzi amepiga hadi nails na ni ndefu. So hadi kuvaa hiyo glove fulani anavalishwa ndio sasa amalize, ndio aingie sasa shughuli, which is tuseme hiyo na feel ni kama ni negligence
Inabidi avalishwe. I guess hiyo ni negligence na tumeka I guess Gen Z tuna joking too much sometimes, to be honest.
too much maze. But yani hiyo ni maisha ya mtu, lazima uvae uonekee imetoshea na mjamaa pale anasafa.
Manze ni ukweli.
But
Na ukiangalia si hata millennials hawatuteteshangi bure because wanasemanga we are a very lazy generation na tumeachiliwa sana.
Sana, hiyo nayo ni ukweli.
But I guess kama uko kwa profession serious kama medicine manze, I guess it's time watu waanze kuchukulia job yao serious.
Very much.
Najua wakiona hii video watatupiga vita kabisa, but lazima vitu zingine zisemwe because hata sio kwa juu ya sisi peke yake, hata wewe mwenyewe inaweza kucost career yako. Na kusomea udoki si rahisi, inaweza kucost career yako, inaweza kucost freedom yako, because kuna mistakes zingine watu hawa overlook. Hiyo lazima tu watafuatilia na itakuwa shida sana hadi pande yako. Leo tu hii wiki kumekuwa na very heartbreaking stories. Sijui kama una watchingi Murder Tapes pale NTV.
Brian Obuya, mi ni fan wake ajabu.
Brian Obuya anafanya kazi amazing sana. So hii wiki, the past 2 weeks kumekuwa na story moja hapo hivyo ya jamaa fulani anajiita Steven Wang'ondu. Ni mzae pale alikuwa in his 70s, alikuwa 73 by the time ana pass on. So huu mzae before pass on, kulikuwanga na kesi fulani alikuwanga nayo kotini. So apparently ilikuwa inasemekana that ameua kijana wake. So hii acheni niwape ka story kidogo, na ni poa sana manze, mwende mfuatilie hiyo story. Ni a very good story but inataka kuwa na nguvu sana because inakasirisha sana. So huu jamaa ni tycoon pale, amekuwa na mabiashara zake tu, ako na family, ako na 2 wives, ako na 7 kids, but kuna huu last born wake wa his second wife. His second wife ambaye wameachana for 13 years. So anaitwa Daniel, huyu kijana.
Huyo mtoi.
So Huyu kijana wa mwisho, si mtoi juu pia alikuwa mzae, but tumuite mtoi wake.
Mtoi wake.
Huyu Daniel. So walikuwa wasikizani na mzae pale. Na kulingana na brother yao, kuna bro yao anaitwa Elijah. So Elijah anasema Daniel alikuwa very pampered, in fact alikuwa loved sana kuliko hata wao wenyewe, but hawakuwa na issue nayo, ni ile tu kwa perspective yao. Na hata mzae venye alikuwa anaingilia business za Daniel, alikuwa mtu very concerned. But ilifika point Daniel alikuwa anakaa hayuko poa, wakaanza kukosana sana na mzae. Mzae pale pia akaanza kuwa na concern hadi akampeleka kwa in a mental facility angaliwe. Mzae alikuwa na believe Daniel hayuko poa. Ilikuwa imefika point hadi Daniel alikuwa anasema ataua huu mzae.
Jamaa alikuwa na hasira.
Alikuwa na hasira sana hadi wife yake ina call hapo. Wife yake anaitwa Frida. I hope I am getting the names right, but yeah. So huu wife yake Frida alikuwa anasema Daniel alikuwa very violent person, especially senye hana do. So huu mzae ilikuwa imefika point wanatishiana na huu kijana hadi wakadeclare war. Sasa ikakuwa sasa venye inakuwa venye inakuwa ikue.
Venye inakuwa ikue.
So around 2021 hapo hivyo January, first kwanza huyu mzee alikuwa amepigia kijana wake huyo Elijah akamwambia ni aje, naona huyu Daniel hayuko poa, kuna venye hatupelekani poa, lakini kama ameamua ikue venye inakuwa, wacha ikue.
Wacha ikue.
So hiyo call ndio ilifanya mzae hata akakuja kukua kwa hii kesi. So Daniel pale 2:30 am, Daniel kando na Frida alikuwa na side chick.
Kuna mshikaji mahali.
Alikuwa na mshikaji anaishi tu hiyo area. So pale hivi kwa calls nini, ni 2:30 am Daniel anaingia na gari, akastrikiwa pale hivi na mavijana pale hivi I guess watatu, na jamaa fulani anaitwa Mahinda. Mahinda ni driver wa mzae wetu huyu Steven Wang'ondu.
Yes.
Na normally huu mzae anakuanga ametrust Mahinda sana, anampeanga do aende aeke maybe. As in ni ule ushaiona hawa wadosi kuna waka wanakuanga wamemtrust sana.
Exactly.
So hata anatokanga na gari yake according to huyu Elijah. So this specific day pale Mahinda pale alikuwa na ilikuwa inasemekana Mahinda alichukuliwa na mzae kando, akaambiwa na mzae ni aje, Mi nataka uteach kijana wangu wale a lesson. Hii ilikuwa inasemekana pale kotini, ilikuwa kwa court records. So Mainda akatekeleza. Mi bado nitasema allegedly because hiyo kesi ilikuwa na a lot of loopholes. Kuna vitu nyingi sana haziku make sense.
Very.
So pale vi mzae akaekelewa pale vi, wakaingia kotini, akashikwa, akachajiwa na kesi ya huyu mtoi wake, na ilikuwa inasemekana that ameua huyu mtoto wake sababu ya wife, alikuwa anataka wife yake, Sababu ya Frida.
Sababu ya Frida sasa.
But hata issue haikuwa so before, sasa issue inaingililia hapa hivi. After mzae ameingia jela, alianza kugonjeka at some point, akapelekwa hosi, akaachiliwa na bond pale hivi. Venye alitoka prison, akaenda akakaa hosi for 9 days na akakufa. So pale hivi hakuwa amefanyiwa postmortem, but ilikuwa inaanza kusemekana, sijui ilikuwa isha hajafanyiwa postmortem, but wanajua cause of death yake. So na kuna kitu funny sana ilinistrike kwanza before to get kwa hiyo story. Huo mzae kuna luku fulani alikuwa amepiga, sijui kama unaweza ona na wewe, alikuwa amepiga luku pale ikanifurahisha sana. Ni kitu interesting sana kuhusu wazae wa Kikuyu, wanajuanga kuficha white sana.
Huwa anaficha white sana.
Alikuwa ameficha white sana, hata ungejua pale hivi ako na do.
Jamani Bosi.
So after amededi, kulikuwanga na issues mingi sana. First lawyer wake alikuwa akaanza kuitisha some ridiculous amount of money. Alikuwa anaitisha three, I guess three lands na two cars, yeah, na some 20 million hapo hivyo.
Hiyo ni after amededi.
Hii ni after huu mzae amededi. Anasema hiyo sasa lawyer anatokea pale anasema hii ni ile service fee yake. Na alafu akiulizwa pale hivi, anasema mzae alikuwa amem allocate hiyo land na nini na do sababu hakuwa financially stable.
Hiyo.
Ukifikiria kitu kama hiyo kweli, huo mzae, yani hata tukiangalia tu hapo, mzae mwenye alikuwa na, ukiangalia alikuwa na lands, alikuwa na petrol station. Mzee kama huyo kweli anaweza kosa kuwa financially stable?
Jamani, haezi kuwa yuko stable. Na huyu jamaa huyu advocate akiitisha hizi lands, dinga, hiyo do, hiyo codicil ni yeye alijiundia ama hiyo codicil ilitoka wapi?
Oh, kuna apparently venye huu mzae alikufa, lawyer alitokea na will na codicil. Codicil yenye GOO anaongelelea, codicil ni yenye inaone ile inafanyanga marekebisho fulani kwa will, badala ya kuscrap hiyo will yote wanaamua ni aje, acha tuandike ka document kingine hapa kando ya kurectify. So hiyo ndio codicil.
Oh, so yeye ndo aliunda hiyo.
So inaonekana yani ni story very complicated. Inasemekana huu lawyer before Steve adedi, because Steve alikuja kukufa huo mzae akiwa amefungwa, alijaribu kumpelekea hiyo codicil.
Very.
Hii ni yeye aliandika yeye mwenyewe, akasema due to COVID restrictions, because ni around 2020 hapo hivyo pia ilikuwa time ya COVID, sorry, kulikuwa time ya COVID. Hakuruhusiwa kuona Steve, but much later anasema mzae sijui alikubali. Ilikuwa yani ni kitu iko na maneno mengi sana, na pia Elijah alikuwa amesign hapo hivyo, but pia yani ni mambo haieleweki, yani it's a very complicated story. But story yenye ilini na mahali huu mzae alikufa, watu wenye walikuwa responsible kusign hiyo death certificate yake, pia baba ya huyu lawyer, pia baba ya huyu lawyer alikuwa anafanya kwa hiyo hospitali. So ni kitu na alafu kwa hii codicil, mali iko allocated kwa lawyer, baba lawyer na brother ya lawyer.
Wao kuna mali wamepewa, wamegawiwa hapo hivyo.
Wow.
So familia ndo inauliza inakuwaje inafika mahali ati mzae wa huyu lawyer amefika kwa allocatiwa hii do, ako involved aje kwa hii kitu yote? So ndio hii kitu yote ilini disturb. Ni story inakasirisha sana because unaanza kufikiria utatrust nani in our country kama you can't trust your own lawyer, na lawyers ndio wana oversight nini laws ziimplementiwe vizuri na yani
Ajabu. Mazee. Na sidhani Stephen Kangondo, sidhani angeambia huo kijana wake Elijah ati huyu jamaa, huyu lawyer sijakuwa nikimlipa, so kuna a chunk of money atachukua out of the money that I have. Sidhani anaweza kosa kuambia huo boy juu alikuwa very very honest and direct with him.
Kuambia
So hiyo jamaa, huo advocate kuja kusema ati aliachiwa land na magari.
Na ukiangalia hata huyu time yenye mzae alidedi, kuna pesa lawyer alichangisha kwa familia. Kama huyu Elijah peke yake anasema alichanga 750,000 yeye peke yake.
Wow. Elijah akiwa solo.
Akiwa, inamaanisha there was a lot of money that was lost.
Hiyo sasa pia alikula.
Hiyo pia alikula. Na tuna setaje boundaries manze na lawyers wetu? Na I guess kama uko umeinvest poa, lazima ukuwe na lawyer mwenye una trust manze. Utajuaje mahali unafaa uset boundary na lawyer wako if hawezi trust the only person mwenye unajua atakuwa responsible kugawanya do yako kama hauko, sorry.
Wow. Ni ngumu.
Ni kitu very tricky ukifikiria, yani ni story very painful na inashtua sana.
Ni ngumu. Ajabu, juu hata jana juzi, ni juzi tulikuwa tunaongelea hii story tukisema ukiwa na watoi, you just make sure hapo uko na lawyer, uko na pilot, uko na nani.
Ni ukweli, watoi wako wenyewe, na hata bado hiyo ni risky because unaona huu Daniel ilikuwa imefika point anaamua mzae alikuwa ameenda hadi akaambia uncle zake, huu mzae mi nitamalizana na yeye.
Na hata very risky. Mi ndamuua.
Because kwa kila familia kukosangi tu huyo mtoto, na apparently inakuwa ni wale watoto wenye ndio wamependwa sana, sijui mbona inakuanga hivyo.
Manze, sijui anakuwaga very disturbing sana.
So but I guess ile advice yenye tunafaa kuenda nayo kama familia kwanza, yani tu assume tu familia iko poa. I guess inafaa inafika point mzae ana trust his own family, tusianze kuinvolve maloya sana. Ini ile tu familia iachiwe. Kuna si kuna kwanga pale na elder bro, kama elder bro hayuko, lazima tu kuna mwingine mwenye anaweza kuwa ana come to responsible. Familia inaweza kaa chini na ina agree ni aje, mzae aliacha hii do na hii do, nyi mnaonaje? Niko sure kuna kuliko mwende hiyo stress yote ya kugawanya mali kotini nini, lazima kuna venye mnaweza gawanya amicably bila mambo mingi.
Yeah.
Ama unaona hiyo iwezi kuwa possible?
Hiyo ni close to impossible. Juu pia mimi mzae wangu alikuwa na tumali tushamba tu nini. Na mind you, kwa sisi wote hakuna mtu mwenye amepata hiyo kitu, na sisi ni watoi wake. Hakuna mwenye amepata hata hivi hata nini. So imekuwa ni vita back and forth, back and forth. Na hapo hakukuwa na lawyer ama nini. Sasa lawyer angekuwa sasa hapo sasa jamani, hata lawyer angekula kila kitu. Juu sasa hii ni familia.
Bado juu bado unaona lawyer pia atakula si
Hii ni familia inatufanya hivi. So hiyo kesi ni noma sana. We hiyo ni ukue tu na ile faith in your family, useme
Ni scary sana go kufikiria that lawyer, malawyers sahii ndo wana, na si kesi moja.
Si moja, kuna kadhaa.
Nikiwatch pale Iko Nini podcast, kuna dem alikuwanga ameletwa hapo hivyo, lawyer fulani anajulikana julikana.
Guess nakumbuka hiyo story.
Yeah, akasema huu lawyer aliwa represent mzae wake alikuwa na shares fulani maybe kwa company na and what not, sijui ni mabro yake walimtoka ama so ndio walikuwa wanajaribu kufuatilia wakanini huyu lawyer, but huyu lawyer baadaye anakuja na akaitisha 200 million kama compensation. Na kando na 200 million, I guess Aliweza kujichukulia land.
What?
Hii land ndio walikuwa wanataka icompensate hiyo 200 million.
So hakupewago hiyo 200. Yeye alisema instead.
Baadaye after udem ametokea akasema after udem ametokea akasema huu lawyer alikuwa anafanya hivi na hivi, ndio lawyer akanini back, aka reply back akasema hii familia ile walikuwa wanafaa wananilipa 200 million shillings.
Hey.
So ya ukifikiria ni na huu dem alikuwa anasema ilifika point wao nadhani kesi inaendelea, kumbe kesi iliisha kitambo.
Kesi ilikufa.
Because hata mimi niko na story personal na lawyers. Nilikuwa pale high school, venye wanasema mi nililelewa na my grandparents. So babu yangu at some point alikuwa na accident, aligongwa na nini wenye walimgonga, kuna pesa walikuwa nafaa kumcompensate.
Sorry.
So time fulani mimi nilikuwa home hata I guess. Kukakuja jamaa na dem walikuwa recommended na maybe sijui uncle yangu fulani. So wakakuja wakauliza babu yangu maswali hapo, mi sielewi anything na siwezi ingililia sana juu ni si kitu ilikuwa inanihusu sana at that point.
Hiyo ni mambo ya wazazi huko.
Yeah, ni mambo ya wazazi. So apparently hao lawyers wakakuja wakachukua hadi hizo medical reports nini, na that was the last time we ever saw them. So my good guess ni hiyo pesa walienda wakacompensatiwa, because see, most lawyers wanafanyanga kesi kama hata client hayuko hapo. But sasa inarudi kwa ile question, tutatrust nani if everybody ako after something in our country? Hakuna mtu mwenye anataka kufanya job yake diligently, kila mtu ako after something, na ni kitu very scary kuimagine kila tuko after money tu, hakuna mtu ako na passion ya job yake.
Vitu kama hizo ndo zina lead to killings, yani violent. Unapata watu wanakuwa violent design. Ulo aliniosha.
Wache ikuwe venye inakuwa.
Yani yeye na familia yake one by one, one by one.
Na unaona ni kitu very scary juu ma lawyers wako ni kama wako untouchable.
So
Because utashindanaje na mtu mwenye anajua law,
jamaa amesomea hiyo kitu.
hahitaji mtu wa kumrepresent most of the time, yeye ndiye atajirepresent. So mtapata nyinyi hata ndo mna waste don, na hiyo ni kitu wanakuanga wanajua the back of their mind. So wanajuanga hawa watu hakuna mahali wanaweza nipeleka, hata tukianza kupigania sahi kitu mi ndo nitashinda.
Kukweli.
Sihitaji do kujipigania, na I guess hiyo ndo world yenye tunaishi na tunafaa tuna do something about it, because ingekuwa place mi na nitashinda nikisema about majuu, mi sijaifika majuu, but ukifuatilia cases zao nyingi huwa zinafuatiliwa to the core.
Vitu kama hizo zinafaa zina change.
Kuna msee anapenda job yake hiyo design, na wanajua inamaanisha nini ku msee ku lose do yenye amewakia through theft in any way. Juu theft siku hizi inafanyika, kuna corruption, kuna hiyo mambo ya maloya, kuna scamming, wase wengi wanaend up kujiua manze.
Kweli.
Because ukiimagine kama udem mwenyewe ukimwangalia hata kwa hiyo podcast yako nini, alikuwa anakaa yuko poa, na huyo ni yeye tu, mzae wake mwenye alikuwa affected, wameanzisha hii company, mnaend up manze kukuwa na complications za health, hiyo ni stress, BP, wengine hata wanajimada, na ni kitu very sad ukifikiria.
Alikuwa anakaa
But I guess as a country you need to. So no, najua mnaona leo muda iko poa sana, tumetoka kuwatch game ya Arsenal.
Maze.
Imekuwa very disheartening manze. Unaambia nini pale Arteta?
Hey.
Bwana go.
Yani mimi kama fan wa Arsenal, yani imeniuma. Imeniuma like crazy.
Hata mimi niko very heartbroken manze.
Yani venye hiyo game imeisha, nimesikia hata kulia. Juu nimeona boy wetu Eze venye aliyekuwa game hizo 20 minutes, he did something that Martinelli alishindwa kufanya some months back ama hata hiyo game nzima. Odegaard pia aliingia akachangamsha pia game.
But walikuwa late pale sana manze.
Walikuwa very late. Max Dowman anaekwa dakika sijui ya 89. Surely una expect huyo jamaa afanye nini hiyo dakika? Na uliona aliingia at least akafika kwa box, lakini angeweza kupave through juu
Pia kupata pale momentum ya game ikuangi rahisi.
Ndio ameingia tu. Inakuwaga noma.
Na Arteta anapenda kutumia ka trick sana ka
So sijui kwa nini, sijui angebadilisha tu, angebadilisha kikosi, hatungekuwa predictable venye tulikuwa jana.
Ni ukweli, hiyo ni very true.
But hiyo bao ya Szoboszlai, a very nice, yani free kick moja matata.
Yeah, ilikuwa very good. Ilikuwa very good goal manze.
Hiyo hadi Rai imebidi ya ashangae aseme imekuwa moto hiyo.
Hata yeye aliona
Hiyo alitoa.
kuna facial reaction alifanya pale.
Alafu Saliba pia aliumia dakika za tatu za kwanza. Alafu unajua nani Mosquera ndo ameingia tu Arsenali, so hajakuwa na ile confidence fulani ya kibudaa venye Saliba ako nayo.
Ni ukweli.
So I hope in the next game which uko na Nottingham after hii inaitwaje hii international break, I hope ataanzisha Eze through all through.
Oyo Arteta amelearn.
Martinelli sasa apate adabu.
Because yule jamaa naye ni anajua kubreak defense vizuri sana.
Ajabu, ajabu.
He's a very good baller manze, na sahii tumebuy poa. Arteta usiogope kuweka watu kwa nini kwa kikosi wanzi.
Juu uliwabuy wafanye wakae kwa bench.
Hiyo ni ukweli. Ingekuwa very good game kama wangekuwa wale wase tumebuy sahii, including hao kina Dowman.
Alafu imix tu.
Ingekuwa game iko very predictable. Manze.
Lakini yeye ndio coach, tusianze kumpangia pangia mambo yake, lakini si tunatoa tu maoni.
Kama fans lazima tutoe our opinions manze. Juu si pale niko sure kuna na mailbox kwa Arsenal wanaangalianga.
Wana lazima.
Manze, lakini tunashukuru sana manze kwa kutu keep company.
Maze
Imekuwa talk poa sana manze. Msikose kwenda kuwatch hiyo kama hiyo show ya Murder Tapes, mnafaa kwenda kuiangalia.
tunashukuru. NTV pale.
Ili tumeacha vitu nyingi kama huyo second wife yake aliachiwa matrimonial home.
Vitu kadhaa zimekuwa left out.
Wife yake wa kwanza akanyang'anywa, ameachwa bila home. Yeah, so mnafaa mnaenda kuiwatch manze, lakini tunashukuru sana kwa kutu keep company. Imekuwa wiki poa sana, tuna look up next to our next episode and the next week. Kama ni aje GOO kabisa.
Ndo hivyo. Peace out.
Yeah. This not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando JohBarg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. Roroa.